Kwamba baada ya chama kuruhusu mchakato kuanza, na mimi ni miongoni mwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi watakaochukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Ubungo tarehe 14 mwezi huu.
Ni jimbo gani ambalo
Ninakwenda jimbo la Ubungo. Ni kweli kwa nini Ubungo? Ni kwa sababu kwanza, sifa ya kwanza ya kugombea sehemu katika nchi yetu inajulikana. Lakini kubwa mojawapo ni kwamba inabidi uwe mkazi. Sasa mimi kama wengi wanavyofahamu, nimesoma, nimefanya kazi na nikaishi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 25. Kwa hivyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kipo katika jimbo la Ubungo. Kwa hivyo mimi kwa sifa hiyo ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini pia nimekuwa mkazi wa jimbo la Ubungo kwa miaka 25. Kwa hivyo ninaifahamu Ubungo na Ubungo inanifahamu. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kimenisukuma niende Ubungo. Lakini pia jambo la pili ni kwamba jimbo la Ubungo kwa miaka 10 iliyopita limekuwa chini mikononi mwa vyama vya upinzani. Na mimi nimejipima, nimetafakari kama ambavyo mwenyekiti wetu alituasa, nimeona kwamba ni miongoni mwa wana CCM ambao wakipewa nafasi wana uwezo mzuri na mkubwa wa kuweza kulikomboa jimbo hilo na hatimaye Chama cha Mapinduzi kuweza kuongoza jimbo la Ubungo.
tulisikia taarifa kwamba unataka kwenda jimbo jingine la Singida kule. Vipi, mbona umebadilisha mwelekeo?
Hiyo mlisikia taarifa, fununu, tetesi. Sasa tetesi wazipo, lakini sasa hii ninayokuambia mimi ndio yenyewe, ndio really. Lakini nishukuru kwamba Watanzania wengi wanaweza wakafikiria kwamba nikagombea jimbo lile na jimbo lile. Sio wengi ambao wana bahati hiyo. Watu wengi hawana uwezo wa kukatiza zaidi ya jimbo moja, lakini mimi nashukuru kwamba baadhi ya Watanzania wanaona kwamba ningeweza pia kugombea Iramba ambapo nimezaliwa, wengine wakasema ningeweza kugombea Singida mjini. Kwa hiyo na yenyewe ni bahati kubwa kwamba naweza nikafikiriwa kugombea katika majimbo kadhaa hapa Tanzania. Ni jambo kubwa, lakini sasa mwisho wa siku mimi nimeamua baada ya kutafakari na kujitathmini, nimeona kwamba ninaenda kugombea katika jimbo la Ubungo na nitaenda kuongea na CCM mwenzangu katika muktadha huo.
Kumekuwa na kwamba wateule wa rais wale ambao wanakuwa kama ucho madaraka kutaka kugombea, rais amekuwa akiwasema kwamba ananili, wewe hii haikukupa hofu?
Nadhani Rais ameweka vizuri sana kwamba kwanza jitathmini na ujipime, lakini pili ametoa tahadhari kwamba unapoamua kwenda kugombea ukaacha nafasi ulionayo, manake upo tayari kwa matokeo ya hatua yako hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hajazuia kugombea, isipokuwa muhimu ni kwamba jitafakari, ujipime na ujue kwamba kama umeamua kuacha nafasi yako ulionayo kwa sasa kwenda kugombea ingine, sasa usije tena ukashindwa huko ukarudi kuanza kubisha hodi. Hiyo sasa utasubiri rais huruma yake. Kwa hivyo na mimi nimejitathmini, nimejipima, nimeona kwamba katika hatua inayofuata ni hiyo. Ndio.
Okay, wana Ubungo kama ukipata ridhaa wategemee nini?
Kwa kweli wana Ubungo wakinipa ridhaa, kwanza chama kikinipa ridhaa, tegemeo ni kwamba nitakuwakilisha chama vizuri sana. Na mimi nawaahidi mapambano makali dhidi ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na kwa kushirikiana na nguvu ya chama nina hakika kwamba tutalikomboa jimbo hili. Kwa upande wa Ubungo, kama nitapata ridhaa ya chama hatimaye nikawa mgombea, watarajie kwamba kwanza mimi nitakapokwenda kule nitakuwa siahidi, kwa sababu tayari nimeshafanya. Mimi kwa heshima ambayo Mheshimiwa Rais alinipa ya kumsaidia katika sekta ya maji, tayari tumefanya kazi kubwa sana katika sekta ya maji katika jimbo la Ubungo. Kwa hiyo nitakapokuwa pale tutakuwa tunaeleza kazi ambazo tumezifanya. Kwa hiyo nitakuwa sina kazi ya kuahidi, nitakuwa na kazi ya kuelezea yale ambayo tumeyafanya. Kwa watarajie hilo, lakini pili watarajie kwamba katika miaka 5 ijayo tutafanya kazi kubwa zaidi, sio tu Ubungo, lakini ndani ya Dar es Salaam na katika Tanzania nzima kwa ujumla, katika sekta ya maji na katika sekta nyingine mbalimbali kama barabara, mashule, umeme na kadhalika.